Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, Justin Masejo, amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu 6 na wengine 4 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyohusisha gari aina ya Toyota Noah yenye namba za usajili T189 DFY iliyogongana na lori aina ya Scania yenye namba za usajili T250 CAA katika eneo la Alkatani Monduli mkoani Arusha. Kamanda Masejo amesema kwamba ajali hiyo imetokea Aprili 19, 2022 katika barabara ya Arusha Babati saa 4 usiku na kutaja kwamba chanzo cha ajali hiyo ni kuwa uzembe wa dereva wa lori ambaye alishindwa kulimudu gari na kuhamia upande mwingine wa barabara kisha kuigonga hiyo Toyota Noah. Ameeleza kuwa bado anaendelea kufanya uchunguzi na kufahamu majina halisi ya abiria waliofariki katika ajali hiyo. Pia ameomba wananchi kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru ili kutambua miili ya marehemu. Aidha, polisi wanamshikilia dereva wa lori aliyesababisha ajali hiyo na kutoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya moto kuwa waangalifu sana wakati wa matumizi ya vyombo hivyo ili kupunguza ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hebu msikilize kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo akithibitisha kuhusiana na tukio hili.
Leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 4 za usiku katika kijiji cha Alkatan kiko wilaya Monduli kulitokea ajali ya gari ambapo gari mbili ziligongana. Toyota Noah namba T 189 DFY iligongana na lori Scania namba T 250 CAA. Hili lori lilikuwa linatokea maeneo ya Makuyuni kuelekea Arusha mjini, ambapo hii Noah ilikuwa ikitokea Arusha mjini kuelekea Karatu. Katika tukio hilo lilisababisha vifo vya watu 6 na majeruhi 4. Majeruhi hao walilazwa, walikimbizwa katika hospitali ya jeshi iliyoko hapo Monduli na miili ya marehemu imeenda kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa Mount Meru. Mpaka sasa tunaendelea kufuatilia chanzo cha ajali hiyo, ingawaje taarifa za awali zinaonekana kwamba lori ilimshinda driver na kuhamia upande wa kulia wa barabara na kuweza kusababisha kugonga hiyo Noah na kusababisha madhara haya. Mpaka sasa dereva wa lori hiyo tunamshikilia na dereva wa hiyo Noah kwa bahati mbaya ni miongoni mwa waliopoteza maisha. Mpaka sasa bado hatujaweza kupata majina kamili ya waliohusika katika ajali hiyo. Kwa hiyo bado tunawataka rahi ndugu kuweza kufika katika hospitali ya Mount Meru ili kuweza kutambua miili ya marehemu wakati tukiendelea na uchunguzi wa shauri hili.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.